Sogeza kidogo.
Mimi nimekuja kufanyiwa maombi. Nilikuwa naumwa, yani nilikuwa naumwa sielewi ninachokiumwa. Toka nilivyoingia kwenye ndoa ambayo haikupangwa na Mungu. Nilijikuta yani naumwa tu, mara nyingine nakimbia, mara nyingine na paralyze. Nikawa sielewi kwamba mimi natumikishwa bila kuelewa. Mwanaume aliyekuwa amenioa alichohitaji ni nyota yangu. Alikuwa ananitumikisha nyota yangu, alisema nyota yangu inawaka sana kwenye mambo yake.
Alikuwa anahitaji, nitawafundisha hicho kitu vizuri kesho kutwa. Usikose kesho kutwa. Hicho alichokisema very important, ijapokuwa tukielewi kama kanisa. Umesikia hii kitu kwenye ulimwengu wa roho inatumika sana. Mtu wengine anasema tu haya mambo ya kishirikina. Biblia imeandika ushirikina na uchawi kibao sana. Ingelikuwa haitambui vizuri isingeeleza habari ya waganga na wachawi. So, ili tukufundishe ujue, usio Mkristo mburura. Hamna. Ujue kwanza ndio upinge. Usiwe tu kafiri. Kafiri ni mpingaji. Neno kafiri neno la Kiarabu lenye maana ya mpinzani. Usiwe tu mpingaji, yani usiwe tu kafiri. Kafiri sio tusi. Ukiambiwa na Mwarabu kafiri wewe, unajisikia kama vile mng'ate amekutukana. Hamna, sio tusi. Maana yake mpingaji wewe. Mkubalie, mwambie ndio mimi ndio mpingaji na nampinga shetani usiku na mchana. Watu wanakasirika akiambiwa kafiri. Anatuita sisi makafiri. Maana yake muulize maana ya kafiri ni nini? Ni upingaji. Na ni kweli sasa kati ya sisi na wao nani mpingaji? Maana injili ndio ilikuwepo tangu mwanzo, akaja yule Mungu wao baadaye na mtume wao baadaye. Yeye ndio anayepinga, sisi ni waanzilishi. Maana Yesu alikuwepo tangu mwanzo. Hata leo tunahesabu tarehe za kwetu. Kwa hiyo kafiri mzuri ni yule anayepinga. Ukristo ulianza, unasikia watu wanasema kwamba before Christ, after Christ. Tarehe moja ikaanza. Hata leo hii tunaposema tarehe ngapi leo, mwezi wa ngapi, ni Kristo date. Ni tarehe ya Kikristo, si ndio? Okay. Wakasemaje? Alikuwa anahitaji nyota.
Nyota yangu. Akasema mimi na binti zangu nyota zetu zinang'aa sana. Mimi sikuelewa katika ulimwengu wa roho, lakini muda mwingi alikuwa anapandisha pepo, anasema hakika nafanikiwa katika ulimwengu wangu.
Anasema hakika nafanikiwa kwa kutumia wewe.
Ndio. Na akasema hutakuja kuishi uwe na maisha mazuri, maana na unanitumikia mimi. Lakini nilikuwa naishi baharini. Nilifanywa kuwa malkia. Nilikuwa naabudiwa na watu ambao siwaelewi. Nikawa nalazimishwa kunywa maji, kule maji yao ni damu. Niliwaambia mimi siwezi kunywa. Kama mimi ni malkia wenu, nileteeni maji mazuri, maji mekundu siwezi kutumia. Wakawa wananisikiliza. Lakini mimi sikuelewa. Nikaambiwa hautakuja kukanyaga kwenye hilo kanisa la Majembe. Siku ukikanyaga nitakukata kata miguu yako hiyo. Ila mimi sikuelewa, nilijikuta yule baba nilimkataa. Nikakataa kabisa, nikasema mimi narudi kanisani kutubu. Narudi kutubu nimtumikie Mungu wangu. Aliniambia hata ukirudi unarudi tu, ila ulimwengu wangu bado unanitumikia.
Nasikia dunia yako bado unanitumikia. Ile somo si unaelewa ya jana eh? Uanze kuelewa sasa lugha na mafumbo ya shetani baada ya kutoka kwenye ufahamu fulani. Kwa huyu mtu akawa ameajiriwa kwenye dunia yake kule, amekamata, wewe nenda utaenda kopo, lakini dunia yako nilishaimiliki. Ulimwengu. Endelea.
Mimi sikuelewa, lakini mimi nikasema mchungaji wangu ana nguvu.
Lakini wakati huo mnahojiana hivyo ukiwa baharini au ukiwa uko huku.
Hata tukiwa baharini tulikuwa tunaongea, lakini kuna njia inayotoka baharini kuja duniani. Maana alikuwa anaagizwa nenda duniani ufanye mambo yangu.
Kwa alikuwa anaagizwa anatoka kule yeye huyo mmeo.
Ndio.
Akiwa baharini alikuwa na sura gani na huku alikuwa na sura gani?
Akiwa baharini alikuwa na vichwa vitano, nyoka watano.
Yaani alikuwa ni nyoka mwenye vichwa vitano.
Ndio.
Jina lake alikuwa anaitwaje?
Anaitwa Jiwe.
Jiwe.
Jiwe kuu la bahari.
Jiwe kuu la bahari ndio alikuwa mme wako. Akija huku anavaa sura, anajitambulisha nani huku?
Bahati Samuel Kabale.
Huko alikuwa anajulikana Bahati Samuel Kabale.
Ndio.
Okay. Akirudi kule joka lenye vichwa vingapi? Mme wa mtu huyo. Okay, twende mdogo mdogo. Okay, kwa hiyo wewe ukiwa sasa unakaa baharini, aliyekuwa anakaa kwa niaba yako huku alikuwa ni nani?
Mimi nilikuwa naishi tu na hata sielewi, ananiambia saa nyingine twende huku, mara twende huku, lakini nikajikuta muda mwingi na kuwepo duniani. Sasa nilivyorudi kanisani alivyoniruhusu, nikajikuta muda mwingi niko duniani, lakini nikawa nikiingia tu kanisani mwili wangu wote nawaka moto, nawaka kabisa moto, ila najikaza tu. Nikaa naogopa sasa, siwezi hata kumwambia mtu, maana alisema ukisema mimi nakumaliza. Lakini ndivyo hivyo
Okay. Sasa wakati huu wewe umekuja unaumwa, nilipomaliza kukuombea ukajikuta unatokea kutoka wapi?
ulivyoniombea mimi
Au mimi hata hukuniona na kuombea, ulijikuta tu nini kina? Hebu tueleze ilitokea nini?
nilikuja tu kwenye maombi, ila nikawa naambiwa, naona niko kule niko huku. Sasa nikawa najitahidi kwamba nitoke kule niwe huku.
Toka baharini.
Ndio nikawa napata pressure kweli, pressure, yani nataka kukimbia, yani naona kama nimefungwa, lakini nimekutwa yani na kitu cha ajabu.
Sawa.
Maana mimi kule nilikuwa naabudiwa, kila kitu nafanyiwa, ila nimefungwa kamba miguu, mikono nimefungwa kwamba nitakimbia. Lakini nimejikuta mtu ambaye ana upanga unawaka moto, amekuja akakata zile kamba,
Oh. Alikuja mtu ulimfahamu au alikuwa anafananaje?
ana upanga. Mimi sikumfahamu, maana alikuwa amevaa nguo nyeupe na upanga.
Nyeupe. Okay? Aha. Wameshamjua. Endelea.
Akakata zile kamba, akaniita kwa jina langu, akasema, Lydia, nani alikuleta huku?
Sawa. Aha.
Maadui zako naenda kuwasambaratisha. Nikaona nafsi za watoto wangu hao wawili wanasema mama, mama, lakini sikuelewa kwamba hawa watoto wamekuja huku. Lakini yule mtu alipopiga lile panga chini, bahari iliwaka moto, ikawaka moto.
Bahari. Sasa uelewe, jana walikuwa wanasema ole wao, tunapanga majeshi. Umesikia upanga mmoja na bwa, bahari na waka moto. Ule ni upanga huu. Yaani hii moja, hajarudisha ya pili. Je, akisema napiga kumfu? Hallelujah. Yaani uelewe wewe sio wa kawaida. You are unlogicable. Yaani ukiloga uloga wewe tu. You are unlogicable person. Unalogwaje una majitu ya hivyo? You are unlogicable. Unalogwaje? Majamaa, upanga mmoja tu. Pwa! Bahari fire. Endelea.
Ndipo akaniambia, rudi, rudi Lydia, rudi duniani, natakiwa urudi unitumikie, maana nimeikomboa nafsi yako na mauti. Nikajikuta yani naamrishwa, mimi nikaa sielewi sasa, ananiambia pita huku. Akaondoka, akaondoka, mimi nikaa namfuata. Nikaona nafsi zote za watoto wangu zimetangulia, na mimi nikawa nashangaa shangaa, sikuelewa nimefikaje hapa.
Kwa hiyo ukajikuta huko kanisani.
Nimejikuta niko hapa.
Okay.
Lakini kitu kilichonishangaza sana, baada ya kufika nyumbani, nimefika tu, yule bwana akapiga simu.
Yule jiwe.
Akapiga simu, maana katika ulimwengu wa roho anakuwa anatumika duniani kule.
Sawa.
Akaniambia kuna nini huko?
Anamuuliza kuna nini huko? Ungemwambia kuna fire. Kuna fire huku. Hallelujah. Si kuna kitu naelewa. Uwe makini, kuna kitu leo nakipiga leo kingine. Endelea.
Nikamwambia kwani kuna nini? We ni mzima?
Maana ile tufani iliyotokea kule ya moto, anauliza wewe umepona kweli? Anauliza mke wake, anafikiri bado ni mke wake. Kachoma, umepona huko wewe ni mzima? Ehe.
Na familia yako yote ni wazima?
Maana hawaoni.
Nikasema tuko wazima. Ulienda wapi? Nikamwambia nilienda kanisani. Haya bwana, nitakuja huko.
Wapi kanisani sasa?
Si hayupo, yuko Tabora.
Ah, akasema atakuja. Kwa huku duniani yuko Tabora. Mwache ache aje. Akiwa mwana
Sema nitakuja huko.
aikute fire. Asifiwe Yesu. Okay. Sasa umekaa baharini kwa muda gani? Yaani muda gani umekaa baharini? Wewe unajiona uko baharini kwa muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Miaka 4 wanakuabudia, wanakuabudu kule.
Ndio.
Wanakusujudia.
Ndio.
Okay. Sasa unajua kilichotokea? Amekuja na Mama George, baadaye anasema jamani, niko kanisani. Mama George rafiki yangu tulikuwa tunaimbaga naye kwaya, yuko wapi? Nikamwambia Mama George, hebu njoo. Anatokeza dada, watu wanacheka, huyu hapa. Amefurahi akaenda kumkumbatia. Mama George akasema, ish. Kwani nini? Nikamwambia wewe mkumbatie mwenzio ndo kaja. Sema tulikuwa naye, nikamwambia ndo kaja hivyo. Kamkumbatia, acha alia, amelia kifua, anasema nilikuwa nakutafuta rafiki yangu siku nyingi. Na wakati alikuwa amekaa naye pale kwenye ulimwengu wa kawaida. Si unaelewa vitu? Mama George akatekewa, yuko hapo. Katekewa ish. Sasa imekuwa yambia ndo amerudi mwenzio hivyo. Katoka zake baharini mama. Kaja zake mbele za Yesu. Mungu amekuponya. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, ana shuhuda ndefu ili tuendelee na somo. Umepata nini nilichokuwa nakifundisha cha nafsi? Na watoto wake wakawa wamefungwa. Kwa hiyo inawezekana akawa wewe upo hapa na mme wako kafungwa. Kwa jina la Yesu Mungu akamfungue kwa damu ya Yesu. Upanga ule ule uliomtoa Lydia na kamba zikakatika, upanga huo huo na uende kwenye familia yako, na uende kwenye maisha yako, na uende kwa watoto wako, na uende ukawafungue kwa jina la Yesu. Wakafunguliwe na watoke, wapige na simu, mko wazima huko, maana kilichowakuta wanakielewa kwa jina la Yesu. Tunakupiga chapa za damu ya Yesu, hawatakuona tena, hawatakurudisha tena, na maisha yako yanatakaswa, na nyota yako inatakaswa, inasafishwa kwa jina la Yesu. Hawatakutumia tena, Yesu ndiye atakaye kutumia kwa jina la Yesu. Enenda kwa amani. Amen.